Naitwa Kaini Nyigu, ni mfanyabiashara mdogo hapa Njombe. Mimi ninachoshauri ni kwamba watu wajaribu kulitumia soko. Wafanyabiashara wengi wakiingia sokoni, nadhani hata wateja wengi wataingia. Kwa hiyo kama wafanyabiashara hawataingia, nadhani hata soko litakuwa halina watu, kwa sababu wataona biashara nyingi nyingi zinapatikana nje ya soko. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa serikali kutumia jitihada kuwaelimisha wafanyabiashara waweze kulitumia milango iliyopo sokoni ambayo mpaka hivi sasa imefungwa na soko linahitaji kupata watu ambao wataongeza population ya watu mle ndani na biashara zingine zote ziweze kufanyika mle ndani. Kwa hiyo lazima viongozi wa kiserikali wawaelimishe wananchi, wafanyabiashara wahakikishe wanaingia mle ndani, wanafungua biashara zao, then na wateja nao wataingia mle ndani, wataendelea kununua kama wateja.
Mbolea ya kukuzia yara yara, kunenepesha mazao yara yara.
Mkulima, tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50. Kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi unapoanza, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi, tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu, utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara yara yara, kwa mazao yako.
Jina naitwa Selemani Marcus Matimbi, ni mkazi wa Njombe. Maoni yangu mimi kwa serikali kwamba wanatoa wito kwa wafanyabiashara kuja kwenye soko jipya. Ukiangalia soko lenyewe limetumia gharama kubwa, na lengo la kujenga hili soko kwa ajili ya kuwainua wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kukaa kwenye utaratibu maalum, waweze kufanya biashara zao kwa utulivu na kwa bei kidogo ambayo iko chini. Lakini changamoto imetokea kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wanazurura mtaani, hawajakaa sokoni. Sasa hii inapelekea wale ambao walikuwa wamepanga mle wasipate pia kuwa na wateja, wateja wanakuwa wachache. Kwa hiyo wao wateja wanapokuwa wachache wanalalamikia serikali kwamba tumejengewa soko kwa bei kubwa, leo hii tumepanga, alafu bado wateja hawaji, wako na watu wengine ambao wanazunguka mtaani. Kwa hiyo pia serikali inaleta nguvu kwamba watu waingie kwenye maeneo rasmi ili pia kupendezesha mji, lakini pia kuangalia mapato ya soko letu kutokana na tumejenga kwa bei kubwa, ili watu waweze kufanya biashara na wale ambao wamepata nafasi katika soko waweze pia kupata kipato, kwa sababu wao wanatembea mtaani, wateja wanaishia nje, hawaingii ndani. Kwa hiyo wanaokuwa ndani nao pia wanalalamika, wanakosa wateja kutokana na watu ambao wanafanya biashara nje.
Lakini nini sasa kipi kifanyike? Kwa sababu tumeona kuna masoko mengine, kwa mfano soko la Joshoni haitumiki, na serikali imetenga hela nyingi. Maeneo mengine labda miundombinu sio rafiki kufikika. Nini kifanyike?
Sasa mimi nafikiri kikubwa ni kutoa elimu kwanza kwa wafanyabiashara kwa maeneo husika ambao wamewekewa. Nafikiri kikubwa wakishapewa elimu kwamba watu wakae na mazingira gani wamewekewa. Wafanyabiashara wengi wamewekewa sehemu, lakini unakuta sehemu ambao wamewekewa sio sehemu za kibiashara, na ndio maana wengi wanakataa. Mfano unaenda kumtoa mtu sasa hivi unaenda kumpeleka Joshoni. Sawa, Joshoni mmejenga sehemu nzuri, lakini kwa site ya biashara yeye anaona pale haitoki biashara yake. Ndio mfanyabiashara anajua vigumu kwenda Joshoni, bora abaki mjini atafute 100 100 kuliko atakaa kule atalipa kodi, afu wafanyabiashara wateja.
Sasa nitakuwepo sehemu maalum wakati mimi sokoni sina sehemu ya kuuzia,
Kuna masoko mengine yametajwa kama kwa Joshoni, lakini lipo la Dodoma.
lakini kule biashara haipo, wateja kule hawaingii.
Asante.
Soko linatakiwa kukusanya biashara zote zile ndogo ndogo ambazo zinazagaa barabarani ziingie pale. Cha ajabu ni kwamba bado barabara zinatembea barabarani, zinawekwa vituo mahali mahali, kitu ambacho kinaweza kusababisha ajali kubwa. Ukiangalia hasa barabarani, Majira ya jioni, asubuhi.
Kama ni daladala na vitu vingine visimame pale, vyombo vya usafirishaji, ili watu watakaokuwa wanashuka pale iwe ni chachu ya kufanya biashara mle ndani. Mimi naamini kwamba hata wanavyolalamika wafanyabiashara wenzangu kwamba watu wanapungua mle ndani, meza zinabaki tupu, au wafanyabiashara wale wanajitwisha kwenye masinia tena pale kwamba wana soko zuri, lakini bado wanatoka mle wanajitwisha kichwani kwenda kutembeza barabarani. Ni kukosa tu miundombinu mizuri ya kuweza kuwafikia, yani wateja wetu kuweza kutufikia vizuri. Sasa lilitoka tamko la mkuu wa wilaya kama sikosei, kwamba kuwe na usafiri daladala na vitu vingine, vyombo vya usafiri vyake vinapita pale ili watu wale waje waweze kununua bidhaa. Sasa bado hatujaelewa wafanyabiashara pale ni lini hilo agizo litatekelezwa, lakini pia hatuwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu mengine mengi mkuu wa mkoa tunakuomba nawe pia, japo sio rasmi sana, lakini kwa matatizo ya wafanyabiashara kwa ajili ya kodi na vinginevyo, sisi wote humu ndani ni wadau wa lile soko vizuri tu. Tunakuomba mkuu wa mkoa, kama hili pia halitotekelezeka, basi tunakuomba tutembelee mle, kero utakutana nazo za kutosha nje na muda mchache huu.
Ni kweli kuwa zipo changamoto ambazo ni muhimu tukazifanyia kazi, lakini tunachosema, maana nimepata taarifa wapo baadhi ya wafanyabiashara wana vizimba mle ndani, lakini wana vijana wao wamepanga biashara kule barabarani. Hilo tunasema halikubaliki. Haiwezekani tujengewe soko la bilioni 10 halafu sisi tuendelee kufanya biashara barabarani. Kulikuwa na haja gani ya serikali kutoa fedha zote hizo? Kwa hiyo tumeandaa utaratibu mzuri kabisa ambao tutahakikisha kuwa wafanyabiashara wote wanaingia kwenye soko jipya. Watakaokosa nafasi kwenye soko jipya, tunalo soko la Joshoni, lakini tunalo soko jingine kule chini wanaita Machinjioni. Ni maeneo rafiki yanafikika. Kwa hiyo ni lazima tuandae utaratibu wa kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wote walioko barabarani wanahamia kwenye maeneo hayo.